Maandamano ya amani yaliyoandaliwa na muungano wa harakati za raia yalianza katika eneo la kipindi cha Sinyas kwa lengo la kufikia hadi katika mji wa Sake.
Vijana waliingia Msake, mmoja kufe.
Kabla ya kuanza maandamano kuelekea Sake, waandamanaji walielezea hasira zao kwa kuchoma bendera za Marekani, Ufaransa na Uingereza. Waandamanaji waliojawa na ghadhabu wanaitaka serikali ya Kongo iimarishe juhudi zake za kupambana na waasi ambao wanawaona kama maadui wa Kongo.
Tutakwenda hadi Sake kuiambia jumuiya ya kimataifa kwamba tumekasirika kwa sababu ni wao wanaofadhili M23. Jamii nzima imejitolea kwenda Sake kwenye mstari wa mbele kulisaidia jeshi letu pamoja na wazalendo wetu shujaa.
Ghadhabu na hasira zimeonekana wazi kwenye nyuso za waandamanaji.
Nimekasirika sana. Rwanda inatutisha na kutufanya tuishi kwa hofu.
Kinyume na matarajio, maandamano hayo hayakuzuiwa na polisi. Waandamanaji walifanikiwa kuelekea hadi kufikia kipindi kiitwacho Seselka. Hawakufanikiwa kufika mbali zaidi kuelekea Sake kutokana na vikwazo vya usalama.
Étant donné qu'on devrait s'arrêter à Sake,
Kwa kuwa Sake bado ni eneo la uendeshaji, tunasimama hapa. Kwa siku nyingi nchi yetu imekuwa ikijaribu kutafuta suluhisho la mgogoro huu kupitia mikutano katika mashirika mbalimbali ya kikanda ya utulivu na utawala bora, ikiwa ni pamoja na nguvu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC ambayo kwa bahati mbaya inaishi pamoja na waasi badala ya kuwalazimisha kuweka chini silaha. Tukisema hapana kwa kimya cha jumuiya ya kimataifa dhidi ya mgogoro wa DRC pamoja na msaada thabiti kutoka kwa nchi za magharibi kama Marekani, Ufaransa na Uingereza kwa Rwanda kwa lengo la kuigawanya mashariki kwa kupora utajiri wetu kupitia damu inayomwagika ya wenzetu.
À travers le sang qui coule de nos compatriotes.
Kulingana na waandamanaji, hatua zijazo zitajumuisha kufika kwenye ofisi za balozi na uwakilishi wa ubalozi wa nchi zinazoshutumiwa kushirikiana na Rwanda kwa lengo la kuwalazimisha kuondoka DRC. Hata hivyo, Rwanda imeendelea kukanusha kufadhili kundi la M23 ambalo linaendesha operesheni zake mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.